Angalia maajabu, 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 maajabu ambayo Yesu aliyatenda mahali pale. Huyu bwana amelala miaka 38, hawezi kujitikisha, hawezi kutembea, ashakata matumaini, ndugu zake wamemkimbia, hana msaada mahali pale kwenye birika la Siloamu, mahali ambapo kuna jamii za watu wengi ambao hawajiwezi. Yesu anamtembelea mahali pale, anaenda kutangaza habari njema, na ndio maana mwanzo nimeanza kusema injili ni habari njema, injili ni habari njema. Yesu anamwambia yule bwana very simple na maneno machache, anamwambia sasa, bwana mkubwa, sikia, chukua godoro lako na weke begani na uchape raba. Chukua godoro lako weka begani na utembee. Na neno hili lingine akalifuata Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako zote. Let me tell something, neighbor. Hizi habari za Yesu ambazo tunasubiri hasatubahatishi. Habari za Mungu ambaye ana maajabu katika maisha ya wanadamu. Yesu anamkuta yule bwana amelala miaka 38, anamwamsha na anampatia uzima. Let me tell something, neighbor. Unaweza kuwa unakatiza mitaa yako, unaweza kuwa unapita mitaa yako, umekosa matumaini, umekata tamaa, umeenda soba, umedunda, umekimbia, umekunywa methadone, imedunda, una smoke cigarette, unatamani utoke, lakini umeshindwa. Shetani anakutamani, amekunyemelea, amekusinga mizigo kibao, unatembea nao na furushi la dhambi na kunyemelea. Let me tell something, neighbor. Tunasema hizi ni habari njema. Yesu Kristo amekuja mahali hapa kukutoa mzigo ambao unakunyemelea.